Na chakula.
Lakini Bwana akauliza Musa, wacha tuone neno hili. Bwana Musa Bwana akamwambia 15 inasema Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele, nami inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na ikagawanyika, wana wa Israeli watapita kati ya bahari katikati nchi kavu. Mwaminifu.
Sawa sawa, Pastor Nancy.
Yeah.
I think pia tutaweka hizo channel zake kwa maombi tukiendelea na maombi ya siku ya leo.
Lazima tumkumbuke.
Yes, Pastor Nancy.
Yeah.
Sasa ulikuwa unatupea neno mahali hii call ikatuchanganya kidogo ikatupeleka direction nyingine, but still bado tuko kwa hiyo mata yenyewe.
Mm-hmm. Mm.
Tu unaeleza, sijui kama utakumbuka mahali ulikuwa ama nikukumbushe, nifikirie nikukumbushe.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Umekuwa unatuelezea kuwa wakati Senior Dave unamwombea Senior Dave kwa sababu pia wazazi wake, hii jambo inauma wakati pale unajaribu kusaidia, lakini unaona maadui nao wanaingia mpaka wazazi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa I think ulikuwa hapo hivyo, tukiendelea ndo tutarudi kwa hii pande ya hii side nyingine.
Mm.
Yeah.
Haya, nasema ya kwamba nilikuwa nasema hakuna kitu ina hurt kama vile mzee alienda wakina Senior Dave. Yaani wanaenda mpaka wanachukua wazazi. Huyu naye ni mtoto amechukuliwa na juu ya vitu ambaye hata hazieleweki, lakini kuna Mungu yule atawapigania, kwa sababu hata Wamisri wakiwakimbiza lazima Mungu atawapatia njia ya kutokea.
Yeah. Ya kutokea yao.
Kwa sababu hebu tusome katika Kutoka 14 14 14, acha tuanze 12. Inasema neno hii sio niliyokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakayowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mnaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania nyinyi, nanyi mtanyamaza kimya. Hao ni Waisraeli wakati walikuwa wametoka kule Misri, na Mungu akaambia Musa, ondoa watu wangu na mwende, masaa ya kutoka imefika. Na wakati ule walikuwa wametoka na wakatoka, lakini ikafika mahali waliona bahari ya Shamu, na wakiona bahari ya Shamu, ne kule Farao akaambia na watu, umepatia hao watu ruhusa ya kwenda kwa nini? Ni nani atakuwa akitufanyia kazi? Na sasa tulikuwa tumewazoea, lakini Farao na yeye alikuwa amesahau ishara ambazo Mungu alikuwa amemuonyesha, na ndio akakimbia akawakimbiza.
Yeah.
So Wamisri hapo wakinugunika, wanaona hawa ni majeshi wamekuja kwa mwendo wa kazi, na hii ni bahari ya Shamu, kwa hivyo hakuna mahali ya kupotelea, na ndio wakaanza kunugunika. Ndio ninasema YouTubers, msinugunike, kwa sababu Bwana yu pamoja nanyi. Wakati walianza kunugunika, wanasema heri haungetutoa kule, heri tungekufia kule, kule kulikuwa na grapes, kule kulikuwa na chakula. Na chakula zile wanasema ni chakula za kama watermelon, what is those things, huh? Marenge, ndio wanasema kulikuwa na chakula.
Kulikuwa na chakula.
Lakini Bwana akauliza Musa, wacha tuone neno hili. Musa Bwana akamwambia 15 inasema Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele, nami inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari Na ikagawanyika, wana wa Israeli watapita kati ya bahari katikati nchi kavu. Nami tazama, nilifanya mioyo ya Wamisri kuwa migumu, nao wataingia na kuwafuata, nami nitawapitia utukufu wa Farao na kwa jeshi lake lote, kwa magari yake na kwa wapanda farasi wake. Na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapokwisha kujipatia utukufu kwa Farao na magari yake zake. Kisha malaika wa Bwana alitangulia mbele ya jeshi la Israeli, akawaondoa akaenda nyuma yao, na ile nguzo la wingu ikaondoka hapo mbele yao, ikasimama nyuma yao, ikafika kati ya jeshi la Misri, jeshi ya Israeli. Napo hapo palikuwa na lile wingu na lile giza, lakini lilitoa nuru wakati wa usiku, na hao hawakuharibia usiku kucha. Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari, Bwana akafanya bahari irudi nyuma kwa upepo na nguvu atokapo mashariki usiku kucha. Ikafanyika bahari kuwa nchi kavu, maji ikawanyika, wana wa Israeli wakaenda ndani kati ya bahari katika nchi kavu. Umesikia sasa?
Nimesikia sasa.
Musa ameuliza, umeshika nini? Mbona unanililia? Juu watu wameconcentrate na kulalamika na kunung'unika na kuuliza kwa nini tumetolewa pale, kwa sababu nyuma ni maadui, mbele ni bahari ya Shamu.
Oh, bahari ya Shamu ni mbele
na nyuma ni maadui. Lakini wakati Mungu aliambia Musa, umeshika nini? Akachukua fimbo, akaambiwa wekelea kwa bahari. Wakati aliwekelea bahari kagawanyika, maji kaanza kurudi nini nyuma, Na kukawa kavu, watu wakapita.
Watu wakapita.
Sitaki kusoma sana kwa sababu it's a long story.
It's a long story.
Nataka kusema ya kwamba jioni ya leo ile bahari ya Shamu munaona kama iko mbele yenu na nyuma ni maadui. Mungu anaenda kutengeneza njia na mtapita. Ukiendelea inasema Waisraeli walipita, na Mungu akafanya Wamisri akawachanganyisha, wakaona hii njia wanaenda kupitia, hata sisi tutapitia. Wakaanza kuikanyaga, lakini gari zao zikaanza nini? Kutoka miguu. Farao ako pale anaangalia, zikatoka miguu. Waisraeli wakapita, wakaenda pande ile ingine, kwenda pande ile ingine. Musa aliambia uko na nini bado? Chukua fimbo weke chini. Maji kaanza kurudi. Wale maaskari wote wote na farasi zao walikufia wapi? Kwa maji.
Kwa maji. Au ndio walikuwa maadui sasa.
Yes. So msijali, msijali kwa sababu bahari itatawanyika. Yes. Do you know bahari? Si unajua?
Najua bahari ni kubwa. Si kama mto.
Mombasa. Waambiwe hii bahari itagawanyika iwe moto, nchi ya kavu. Utaweza kukubali?
Huwezi kubali.
Lakini kwa sababu ya uwezo wa Bwana iligawanyika na wakatembea, yani maji, yani kukiwa kavu, hakuna maji iliwaguza, na kwenda pande ile ingine, gari zao wao walikufia kwa maji. So hao maadui wanawakimbiza, wanaenda kuisha in the name of Jesus.
Amen.
Yes.
Sasa naona mupe Pastor Nancy likes zake, mfanye hivi, ama kama mtu yote anapenda Pastor Nancy, tuweke green emoji ya love, eh? Love green. Wekea Pastor Nancy love green emoji tukisonga ya kumuonyesha love, eh? Nikio Pastor Nancy watakuwekea green. Mwekee green emoji. Hiyo ni ya Pastor Nancy. Yangu mimi sitawaambia cause leo tuko na Pastor Nancy. Mwekee green emoji kama uko na green emoji kwa simu yako, angushia Pastor Nancy. Pastor Nancy, unaona venye watu wanakupea.
Naona.
They really love you.
Mungu awabariki sana.
Green emoji ndizo zimeanza tu kuingia.
Amen.
They really love you, love you, love you.
Amen, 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 amen.
Kama nitakuwa na uwezo, nitakuwa nawaletea Pastor Nancy, anakuja kutupea neno once per week. Pastor Nancy, kama utakuwa na wakati.
Amen.
Umeona sasa? Screen imejaa green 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 green.
Kabisa. Mungu awabariki sana. Nimeona vile mnanipenda. Mungu awatende mema. Mungu aendelee kuwainua.
Mungu aendelee kuwapanulia mipaka maadui ambayo wamekukimbiza usiku wa leo. Hey, je, kunaenda kupata njia, unaenda kupata njia.
Je, lazima apate njia, na that's why we are here.
Yeah.
Wanasemanga support si lazima kukua hapo.
Hapana.
Unaweza kuwa mbali but you are still supporting.
Yes.
So tunaweza kuwa hapa venye ulikuwa umeenda milimani, lakini bado umemweka kwa maombi na umemweka kwa imani kabisa, na ndiye atatoboa.
Kabisa, kabisa. Kabisa. Na ndiye atatoboa. Yes.
So Pastor Nancy, maybe uko tu na additional points before tukuje kwa watu wengine kama kina Senior Dev na kama Pastor Show. Juu pia nasikia kwa Pastor Show siku zuri kumeendelea kuharibika. Maybe do you have any additional points kwa lile neno lenye umekuwa nalo? Juu na mimi naona neno limeshika. Na hata sasa ukisema unaondoka, mafanzi hapa watalia. Hiyo nayo ni ukweli.
Ninataka kusema sio YouTuber tu, hata wewe unanisikiliza. Nataka kukuambia jioni ya leo, wengine ni mchana, wengine ni jioni. Hivyo unajua hii ulimwengu ni Mungu aliumba.
Si ndio hiyo sasa?
Wengine sasa wako usingizi saa hii, wengine ni mchana. Kwa hivyo nataka kuambia na kuhakikishia kwamba yale maadui yamekukimbiza, sikiza hiyo, Bwana anaenda kutakuwa na njia. Ile bahari unaona ni kubwa sana, hawezi ukaenda wapi, na maadui wamekukimbiza.
He. Kwanza kuna mtu ako hapa nataka umuombee. Nataka uombee Jacqueline Joel.
Jacqueline Joel.
Jacqueline Joel anasema anataka mzee, kitu ya kwanza. Kitu ya pili, mambo yake hayaendi vizuri. Hey, hata mwingine pia Winnie Karimi unaweza muombea. Hao watu wako serious sana na maisha. Starting from Jacqueline Joel, amelia sana, hata amenipigia leo simu akaniambia ukikutana na Pastor Nancy mwambie aniombee kwa sababu mambo yangu hayaendi vizuri.
Oh my God.
Yeah.
Yeah.
Kitu kama hiyo. Hata ako hapa nimemuona na amekwambia, "Mom, we love you so much."
Thank you.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakumbuka Jacqueline. Tunaomba Bwana chochote anahitaji ukaweze kumpatia. Kama ni mchumba, ukampatie mchumba mzuri katika jina la Yesu Kristo. Hata Karemi ukawakumbuke na kuwatende mema. Bahari inaenda kuwaganyikia na kutakuwa na njia kavu na watapita na ushindi katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba na kuamini.
Thank you.
Pokeeni wazee.
Hey, Jacqueline Joel, pokea mzee sasa.
Pokea in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Yes.
Pastor, tuendelee na neno. Mimi sitaki kukatia muda wako.
So ninataka kusema we uko mahali pale, uko unaona mambo imekuwa mlama, unaona kuna maadui wanakukimbiza. Si jioni ya leo tumeambiwa na neno kutakuwa na njia.
Tunaambiwa na neno Mhm.
Yaani Mungu anaenda kukupatia njia ya kutokezea. Hata kama unaona mambo yamekuwa magumu, nataka kukupatia moyo siku ya leo. Nikwambie Mungu yuko na anaenda kutenda mema. Kwa hivyo usikufe moyo, Mungu anaenda kukupigania.
Yeah.
Yes.
So kuna pia mama alisema hapa uombee watoto wake.
Yeah.
Wamechanganyikiwa.
Yeah.
Nilikusomea comment ikiwa ya kwanza.
Ninakumbuka ukinisomea.
Watoto wake wamechanganyikiwa. So I think fan, kama fan una watch na maybe uko na issue yoyote, Pastor, unaweza kubali kuongea na mafans ama?
Nitaongea, nitawaombea, niko hapa juu yao.
Okay. So it's your time to call Pastor Nancy. Tukimalizia, tusitaki tukae sana, pia tukikaa sana tunawabo 14 15 2208. Pia ndaweka namba ya Pastor Nancy after kwa hii video tukiedit, ndio Pastor?
Yeah.
07 14 15 22 08. Hiyo ndo namba tunataka tuongee na Pastor Nancy hapa, na hiyo namba ni ya Pastor Nancy. Ah, ni yangu, but kama unataka kuongea na Pastor Nancy you can still call the number. Na hata kama unataka kununulia Pastor Nancy chai, si wanaweza nunua?
Wanunue.
Hey, sisi hapa tupingani. So my number is on the screen. Kama unataka kuongea na Pastor Nancy, maybe kumwambia issue zako akuombee, my number is on the screen before amalizie kuingia kwa maombi. So piga simu, ongea na Pastor Nancy, mwambie kenye wewe mwenyewe unataka. Sitaki mseme nimewafungia nje. Namba ziko on. Direct call iko on. WhatsApp call iko on. Pastor Nancy, maybe tukiongelea kwa mambo ya Director J kwa sababu watu wanasema channel zake zimechukuliwa.
Oh my God.
I think kitu ingine watu wananiuliza hapa kuhusu update that Director J alikuwa amekatwa jana. You know some maybe at sijakuwa na yeye na nimejaribu kumcall simu zake hazishiki.
Haziendi.
So I think the person hacked the channels, I think alitumia simu.
Imagine.
So maybe Mofa aliwanyang'anya. Yes. Hello. Ai.
Piga tena, imechikata, piga tena, imechikata, piga tena. So I think the person alitumia simu kuangamiza Director J. So saizi hatujaweza kuaccess Director J, maybe tuone venye tunaweza ongea na yeye. So my people, I think mtanielewa hapo sijapata clear information kuhusu Kenya anapitia sahi, but I think Pastor Nancy ilifaa aende huko, lakini ulikuja late. Ni ukweli? So if Pastor Nancy, hello.
Nimekuja late.
Poa sana.
Mwathi.
Hello.
Halo.
Yes.
Kito.
Yes. Tunakusikia?
Kito.
Yes, hebu punguza sauti ya TV, tunajua unatuwatch, punguza sauti ya TV.